Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Naitwa Eliuta Mpepo, mchezaji wa Costa do Sol yenye makazi yake Maputo nchini Msumbiji. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko salama, na kwa nchi hii mpaka sasa hivi hamna kesi yoyote ya mtu yoyote kuwa na ugonjwa wa corona. Kwa sasa hivi hatuna chochote tunachokifanya, ligi imesimamishwa mpaka hapo itakapotangazwa vinginevyo. Kwa hiyo hakuna mazoezi, hakuna kitu chochote kinachohusiana na michezo, mikutano, mizunguko ambayo haina ulazima. Watu wameshauriwa wakae majumbani ili kuweza kujilinda na kutokupata virusi vya ugonjwa huu. Jitihada za mapambano, nafikiri serikali imeshajiandaa kwa ajili ya kuwalinda wananchi wake, lakini pia wao wananchi wenyewe wanatakiwa kujilinda kulingana na taarifa wanazopewa. Kwa nafikiri kwa njia hiyo pekee inaonyesha ni jinsi gani serikali imejiandaa. Kuhusu swala la wageni sijajua kwa sababu kuelewa lugha yao kidogo unakuwa ni mtihani. Sielewi vizuri, lakini nafikiri wao watakuwa wameandaa mkakati mzuri juu ya jambo hilo. Na naimani watakuwa wamefanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuwalinda wananchi wake. Kwa hiyo sijajua kama wageni wanaruhusiwa kuingia, lakini kutoka wanaruhusiwa. Kutoka wanaruhusiwa. Hicho ndo ninachojua. Maendeleo ya soka langu, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri mpaka sasa hivi. Tangu nimefika hapa nimekuwa nikipata nafasi na naweza kuitumia vizuri kwa kuendelea kufunga. Kwa sababu kama mshambuliaji magoli ndo kitu pekee bora zaidi. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mahusiano na wachezaji mazuri tu kaka, always. Kwa sababu tukiwa uwanjani tunazungumza lugha moja. Hata kama sielewi lugha au haelewi lugha yangu, lakini tunazungumza lugha moja ambayo ni mpira na vitu vingine vya kawaida kwa kuona. Tunaendelea kucheza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni vizuri. Kikubwa kwa Watanzania wafuate maelekezo wanayopewa na serikali, kwa sababu kuna matangazo mengi. Tutumie sanitizer kusafisha mikono yetu. Tusalimiane kwa ishara, tusigusane gusane. Nilinde mimi, nikulinde wewe, tuilinde jamii yetu wa Tanzania. Hilo ndo kubwa. Nashukuru.